Naomba katika mkutano huu, tendo lolote umewahi tendea Bwana Mungu wetu alikumbuke na ili upate kurejeshewa. Praise the Lord. Kama ulitenda jambo nzuri, Bwana wetu apewe sifa, ukafanya jambo likaguza moyo wa Bwana, siku ya leo likumbukwe, katika conference hii likumbukwe, na ili tupate kurejeshewa. So dipoza katika mstari wa 6 ambao inasema, na mfalme akamuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Praise the Lord. So alipoitwa, mama alipoitwa, akaambiwa sasa nielezee vizuri kile ambacho kilifanyika. Akamwelezea yote. Praise the Lord. Yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea ofisa. So mfalme akapeana ofisa mo. Naomba katika mkutano huu Baba wetu aliye juu mbinguni apeane one officer, one angel. Praise the Lord. Aambiwe andamana na huyu mama, aambiwe tembea na huyu mama, na chochote anachosema ni chake apewe katika jina la Yesu. Hatutarudi katika conference hii, lazima kila mmoja atapewa angel wa kurejesha chochote ambacho kimeibiwa. So akapewa ofisa moja akasema, mrudishie yote aliyekuwa nayo. Ucokerio kindu giothe wari nakio. Praise the Lord. Wakati mwingine unajua tukiambiwa urudishiwe chochote ulichokuwa nacho, wengine hata huna kitu ulichokuwa nacho. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu aliumba mwisho before mwanzo. Kuna vitu ulivyokuwa navyo, lakini ulimwengu wa rohoni vinaitanishwa na wewe, lakini hazijawahi kuja katika mikono yako. Praise the Lord. Kuna watu hawajawahi kuwa na shamba lao, lakini katika ulimwengu wa rohoni inatajwa na unatajwa uko na shamba, unatajwa uko na ng'ombe, unatajwa uko na biashara kubwa. Praise the Lord. Hiyo yote ambayo imewahi tajwa juu yako, naomba katika jina la Yesu malaika apeanwe na ili urejeshewe kila kitu. Urejeshewe kila kitu. Biblia inasema arejeshewe, arudishiwe yote aliyokuwa nayo. Kile giothe wari nakio. Bwana wetu apewe sifa. Unajua wengi wetu hapa kuna watu walikuwa na gari spiritually, lakini saa hii hawana. Praise the Lord. Kuna watu walikuwa na baraka za maduka, hawana. Kuna watu walikuwa na baraka ya ndoa, hauna. Natangaza urejeshewe katika conference hii. Ofisa aandamane na wewe. Praise the Lord. Utakuwa ukienda ukimwambia na hii ni yangu. Praise the Lord. Munengere na faida yake. Praise the Lord. Hii gari V8 ni yangu, ilikuwa yangu. Praise the Lord. Kwa nini tubebwe twende miguu na sisi ndio watoto wa ufalme wa mfalme? We are kings, princes. Tutembee miguu, nao ambao ni our servant, watumishi wetu wanaenda na farasi. Lazima tumwambie hii farasi ni yangu, ashuke. Mbarathi yothe yakwa nimekuma nigetha ndĩmĩhaice. Praise the Lord. Nyumba yangu, nyumba iliyo yangu watatoka. Kuna kurejeshewa. Praise the Lord. Na ninaamini katika conference hii, ile nguvu haukuwa nayo utapata. Ule uwezo haukuwa nao utaupokea katika jina la Yesu. Praise the Lord. So tunagundua ya kwamba akaambiwa ya kwamba arejeshewe kila kitu.